Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyu min khalqihi wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu mtukufu mwanafunzi, na kukaribisha katika somo hili la sira ambalo lahusika na mkubwa wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki juu yetu kwa sababu ya wajibu aliotekeleza. Tunashuhudia kuwa alifikisha ujumbe na akaleta amana na akaongoza umma. Kwa sababu hii ni lazima tuzungumzie kuhusu hubu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahabbatu rasuli sallallahu alaihi wasallam min akali huquqihi sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi. Kumpenda Mtume, rahma na amani zimshukie, ni katika jambo ambalo limekokotezwa sana, lina muhimu sana katika haki ambazo anazo Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umati wake, na ni wajibu ambao ni mkubwa sana, kwani kila mwanadamu ambaye hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam basi hatakuwa ni Muislamu wala hawi muumini, hata ikiwa atajiita kwa jina la Kiislamu na akaishi kati ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, hawi mkamili wa imani mmoja wenu, hata akuna, mpaka niwe mimi, ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in, anipende zaidi mimi kuliko mwanae na mzazi wake na watu wote. Ina maana kuwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwa Muislamu, amtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya nafsi yake, amtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya watoto wake anawazaa yeye, amtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya wazazi wake, babake, mamake na kila alio wake. Na mapenzi makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yuqaddima almu'min mahabbata rasulillah ala mahabbati li nafsihi, ni kuwa atangulize muumini kumpenda Mtume zaidi ya kujipenda yeye binafsi, ama mwanaye ama babake ama watu wote, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ahzab aya ya 6, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume ana haki zaidi kwa waumini zaidi ya haki za nafsi zao. Na Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Akamwambia Mtume, mimi napenda na kupenda zaidi ya kila kitu isipokuwa najipenda zaidi yako. Mtume sallam akamwambia, la walladhi nafsi biyadihi, la sivyo, si sawa na kuapia kwa yule ambaye nafsi yako iko mkononi mwake, mpaka niwe mimi unanipenda zaidi ya kujipenda nafsi yako. Faqala Umar, Umar akasema radhiallahu anhu, fa innahu alana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Akamwambia Mtume sallam, wallahi nakuapia Mungu, sasa nakupenda zaidi ya kujipenda nafsi yangu. Mtume sallam akamwambia, alana ya Umar, ndo sasa ushakamilika imani yako ewe Umar. Hadithi hii ni sahihi na amepokea ni Bukhari rahimahullah. Na tunataka kuonyesha vipi watu wa mwanzo na masahaba radhiallahu anhum vipi walivyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake na mtume, masahaba kumfuata katika mambo mengi, na wakawa wanatanguliza mapenzi ya Mtume sallam kuliko kujipenda nafsi yao. Na tukizungumza haya yatakuwa ni marefu sana, labda tukutajie baadhi ya matukio. Mwanzo, tukio la siku ya Hunain, katika vita vya Hunain. Mtume sallam alikuwa yaqumu yauma aljumaa ila shajara. Tunakupigia mfano ambao sio wanadamu, ni viumbe vya kawaida, viumbe ambavyo hata mtu akiangalia anaona kuwa havina uhai. Kuna Mtume sallam alikuwa katika Ijumaa akitoa khutba za Ijumaa, alikuwa akisimama katika sehemu ambayo lilikuwa ni shina la mtende, yani mtende umekatwa kama gogo ambalo analisimamia. Faqalat imra'atu min al-ansar, mara kukaja mwanamke wa Kiansari, mwanamke wa watu wa Madina, ama kama si mwanamke ni mwanamume katika wale watu. Wakasema, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tusikuwekee mimbar? Kwa nini tusikuwekee sehemu jukwaa ambalo utakuwa ukipanda mimbar ili utoe nayo mawaidha ya Ijumaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa mtataka tengezeni. Sasa ilipokuwa Ijumaa iliyofuata, akaletewa mimbar Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mti wa mtende ukatoa sauti, ukapiga ukelele kama vile mtoto mdogo anavyopiga kelele anapomkosa mamake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka kutoka juu ya mimbar mpaka chini, fadhammahu ilayhi, akaishika akaikumbatia, akaikaribisha katika kifua chake, huku tainu anina sabi, lile shina la mtende likawa linatoa sauti kama vile mtoto anavolia. Alladhi yusakkan, yule mtoto anayeongolewa, anayebembelezwa. Akasema Mtume sallam, kana tabki ala ma kanat tasma'u min dhikri indaha, lile shina lilikuwa lalilia yale mawaidha ambayo yalikuwa likipata wakati Mtume sallam alivyokuwa akisimama juu yake, alipokuwa akitoa mawaidha katika lile shina la mtende. Kwa hivyo lilipokosa yale mawaidha, lile shina ambalo la mti likawa linatoa sauti kwa sababu ya kukosa yale ambayo alikuwa akiambiwa. Na Al-Hasan Al-Basri rahimahullah alikuwa akitoa hadithi hii ya kilio cha shina la mti wa mtende. Yaqul, anawauliza Waislamu akisema, ya ma'ashara almuslimin, enyi kikundi cha Waislamu, alkhashabata tahinnu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mti gogo linampenda Mtume rahma na amani zimshukie, linalia kwa sababu ya kumkosa Mtume rahma na amani zimshukie, shauqan, kwa kupenda, ila liqaihi, kwa sababu ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa antum ahaqu an tashtaqu ilayhi, basi nyinyi mna haki zaidi kuwa na shauku kwenda kukutana na Mtume rahma na amani zimshukie. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Ahzab aya 6, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Allah asema kuwa mtume nabii ndiye ana haki ya kutangulizwa mbele ya waumini zaidi ya nafsi zao kujitanguliza. Mahabbatu sahaba li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, baada ya kuliona hili jambo ambalo lilikuwa kwa miti, gogo na vitu vya kawaida, tunataka kuangalia vipi masahaba radhiallahu anhum walivyokuwa wakipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakimtanguliza.
Mtume sallam anasema la yu'minu ahadukum, hawi na imani moja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka niwe ndio ananipenda zaidi, min walidihi, kuliko mzazi wake babake, wa waladihi, na watoto wake, wannasi ajma'in, na watu wote. Bukhari amepokea hii hadithi. La shak, hakuna shaka kuwa kumpenda Mtume SAW sallam aslun min usuli din, ni msingi katika misingi ya dini ya imani. Ni lazima mtu ampende Mtume, rahma na amani zimshukie. Bal yantafi al-iman an man kanat mahabbati an-nabi sallam indahu aqall mimma siwahu, na inakatazika hatakuwa na imani mtu ambaye kumpenda Mtume rahma na amani zimshukie itakuwa ni ndogo zaidi kuliko kwa anaowapenda zaidi ya Mtume sallam. Ina maana ikiwa utawapenda watu ukawatanguliza chochote, awe ni malaku muqarrab, malaika, ama yeyote katika watu zaidi ya Mtume rahma na amani zimshukie, utakuwa huna imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Tauba aya 24, qul, sema, in kana abaukum, ikiwa baba zenu na babu zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mlizozichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo mnaochelea na kuogopea hasara yake, wa masakinu tardawnaha, na makazi ndio mnayoyaridhia, ahabba ilaykum min Allah, ikiwa vitu hivi vitakuwa ni vipenzi mbele yenu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, na mjumbe wake Mtume rahma na amani zimshukie, wa jihadin fi sabilihi, na kupigana vita na bidii na juhudi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fatarabbasu, basi ngojeni, hatta yati Allahu biamrih, mpaka Allah ataleta jambo lake. Wallahu la yahdi alqauma, na Allah hawaongozi alqauma alfasiqin, watu ambao ni wafuska, watu ambao ni waovu. Ina maana kuwa ikiwa mtu atatanguliza kupenda mali, kupenda makazi, kupenda familia, kupenda jamaa, kupenda eneo na biashara anayoipenda, katika haya hii inaonyesha kuwa ukiitanguliza mbele Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Mtume sallam, ina maana kuwa utaingia katika mafasik, na fasik ni waasi. Walaqad fahima as-sahaba ridwanullahi alayhim amra Allah azza wa jalla, na masahaba radhiallahu anhum walielewa jambo la Allah subhanahu wa ta'ala anaposema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mwampenda Allah. Hii iko katika Ali Imran aya ya 31. Allah subhanahu wa ta'ala anapowaambia waumini, ikiwa nyinyi tuhibbuna Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mwampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme, qul, sema, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mwampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni, yuhibbukumullah, Allah atawapendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Aya hii imo katika Ali Imran aya 31. Kwa hivyo kumpenda Mtume sallam imekuja kauli zao masahaba na vitendo vyao masahaba, wa ikiwa na tafsiri vipi wanavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala na vipi wanavyompenda Mtume rahma na amani zimshukie, tarjuma amaliyan, ikawa ni tafsiri ya kivitendo. Wakatoa roho zao, wakatoa mali zao Rahisi rahisi kwa sababu ya njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa sababu ya kumpenda Mtume rahma na amani zimshukie. Mfano huo ni mfano ambao unaonyesha mapenzi na iko katika sehemu tofauti tofauti ambao tumepokewa na vitabu vya sira. Miongoni mwa hilo ni katika kujitolea Mtume kwa Mtume sallam binafsi, kujitolea nafsi yake. Angalia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anaonyesha wanadamu wote vipi inavyokuwa kumpenda Mtume rahma na amani zimshukie, mapenzi kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuona anakuwa ni mtu wa kwanza kusilimu. Na Abu Bakar radhiallahu anhu alipopawa Mtume sallam idhini ya kuhama kutoka Makka ili kwenda Madina, alipojua tu hili, jambo la kwanza akamwomba Mtume rahma na amani zimshukie kuwa asuhubiane naye, afatane naye. Na alipojua hili kuwa yeye atasuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kugura kwake, ili awe mtu wa pili baada ya Mtume, wawe ni watu wawili tu. Aisha radhiallahu anha, Siddiqa bint Siddiq radhiallahu anha, anasema fa wallahi, na apa kwa jina la Allah, ma sha'urtu qattun qabla dhalika al-yawm, sijawahi kujua wala sijawahi kupata hisia kabla siku hiyo kabisa kuwa kuna mtu ambaye mtu anaweza kulia kwa sababu ya furaha, mpaka Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, hatta raaitu Aba Bakrin yabki yawma idhin, mpaka nikamuona Abu Bakar radhiallahu anhu analia kwa sababu siku hiyo. Vinataja vitabu vya sira kuwa Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akitembea mara mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mara nyingine alikuwa atembea nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Abu Bakar, kwa nini mara watembea mbele mara uko nyuma? Faqala Siddiq radhiallahu anhu, akasema Abu Bakar, atadhakkar at-talab, mimi najikumbusha kama kwamba kuna mtu anayekutafuta, akikusudia kuwa nafikiria saa zingine katika moyo wangu kuwa huenda kuna mtu anaweza kukuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kutafuta ili akuue. Kwa hivyo ndio maana yake natembea kwa nyuma ili akitokezea kwa nyuma niwe nitamzuia. Wa adhkuru rasda, na nafikiria kuangalia mbeleni kwako niwe kitangulizi, akimaanisha kuwa ikiwa kuna mtu ambaye atataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mbele, faamshi amama, kwa hivyo anatembea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ili ikiwa jambo lolote litapatikana apatikane yeye kuliko kupatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni rafiki yake. Na ni hivi hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuuliza Abubakar radhiallahu anhu, law kana shay'un ahbabta an tuqtala duni, anamuuliza je, kama jambo litatokea kuwa mtu ametaka kuniua, je, ungelipenda uwawe nibaki mimi? Faqala Abu Bakr radhiallahu anhu, ay walladhi ba'athaka bilhaq, wallahi na'am, na apa kwa jina la Allah ambaye amekutumiliza kwa haki, lau mtu atakuja kutaka kukudhuru wewe, ni afadhali niwe mimi ukabaki wewe Mtume. Na hivi ndivyo Abu Bakr radhiallahu anhu akitembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hawajaingia kwenye lile pango na kabla na baada, alimwambia Mtume nini? Mtume sallam alimwambia Mtume, Abubakar anamwambia Mtume, thibiti hapo hapo wala usitikisike yeye Mtume, Hata mpaka astabriahu, mpaka niingie nione kuwa hakuna lolote ndani ya lile pango. Ama katika step yoyote anamwambia kuwa simama, tulia, mpaka nihakikishe na niangalie katika kila kuwa nimeziba kila shimo ambalo huenda ikawa kuna mdudu yote. Na katika kumpenda Mtume sallam, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alimtaka Mtume sallam aingie baada ya kuingia kwake katika ile ghar, katika lile pango waliokuwa wakiingia wakiwa wanajificha wakati wa kugura. Alipoingia pale akapata hujran juhran lam yusad, akapata sehemu kuna kishimo ambacho hakijafungika. Fasaddahu birijlihi, akaliziba kwa mguu wake radhiallahu anhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalala. Alipolala Mtume sallam katika paja lake Abubakar radhiallahu anhu, mara akahisi kitu kinamuuma Abubakar radhiallahu anhu, fayaktum, akavumilia na kuficha ili asimshtue Mtume sallam, akazuia ule uchungu wake ili asikasirike ama asishtuke Mtume sallam katika usingizi yake. Akaendelea huku analia kwa ule uchungu na anazuia mpaka chozi lake lilipomwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Mtume sallam akainuka akamuuliza Abubakar, kwa nini walia? Abubakar radhiallahu anhu akamwambia, nimeumwa, lakini wewe ni badala, ni fidaa, wewe ni fidia badala ya mamangu na babangu. Ina maana niko tayari kukuhami, afadhali mamangu afariki, afadhali niko tayari kutoa hata babangu hata mamangu, akawa tunakuzuia wewe. Fatafala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamtemea sehemu alipokuwa akiumwa, akapoa pale pale Abubakar radhiallahu anhu. Jambo la pili, kuna mizab, kuna mchirizi ambayo inatoka kwenye paa la ami yake Mtume sallam anaitwa Al-Abbas. Inabainika kupenda masahaba radhiallahu anhum, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupapia kwao, kufanya kila kitu ambacho Mtume rahma na amani zimshukie aliwahi kukigusa, ama akaweka kwa mkono wake mtukufu. Ama tukiangalia kweli, angalia kwa kulikuwa kuna mchirizi njiani, kuna sehemu ambayo panamwaga maji mvua ikinyesha, kuna mizab, kuna sehemu kama gata ambayo yamwaga maji. Akapita Abbas radhiallahu anhu alipokuwa na ile kanat, ni sehemu ambayo inamwaga maji. Akapita Umar bin Khattab radhiallahu anhu kharija min baiti, alipotoka nyumbani kwake akienda msikitini siku ya Ijumaa, Umar radhiallahu anhu ikampata baadhi ya maudhi, yani baadhi ya maji ambayo yalikuwa akishuka kutoka katika michirizi ama gata, mukhtalitin bidamin, na ile ilikuwa imechanganyika na damu. Yani Al-Abbas radhiallahu anhu alikuwa amechinja katika tabaka ya juu, katika ghorofa la juu, na ikawa kuna mchirizi, kuna gata ambayo yatoa maji, na yatoa maji yamechanganyika na damu ya mnyama ambaye alikuwa amechinjwa. Alipofika Umar radhiallahu anhu akaingoa, akaitoa mahali pake, Akarudi nyumbani kwake. Baada ya kurudi nyumbani kwake akabadilisha nguo na akarudi akaswali. Na baada ya sala, Al-Abbas ambaye ndio mwenye ule mchirizi na ile gata radhiallahu anhu anamwambia, wallahi innahu la mawdhi'u alladhi wada'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Umar, umeitoa lile gata, hapo hapo ndio sehemu ambapo Mtume rahma na amani zimshukie aliliweka hilo gata kwa mkono wake. Mimi ninajua yaudhi watu, lakini siwezi kuitoa. Umar radhiallahu anhu aliposikia hivi, faqala lil Abbas, akamwambia Abbas radhiallahu anhu, wa ana a'zima alayka lamma sa'adta ala dhahri hatta tada'ahu fi al-mawdi'. Wallahi, nakuapia Mungu, ni lazima upande juu ya mgongo wangu, nitakubeba mimi juu ya mgongo wangu ili uipeleke ile gata mahali pale pale, uregeshe mahali ambapo Mtume rahma na amani zimshukie aliiweka. Fafaala dhalika al-Abbas. Alipoona kuwa Umar radhiallahu anhu ana lazima kama vile, ikabidi Umar radhiallahu anhu ambebe Abbas kwa mgongo wake ili aregeshe gata mahali pake, kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuheshimu kitu alichofanya kwa mkono wake. Na masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakitekeleza sunna yoyote ya Mtume rahma na amani zimshukie katika maisha yao, kwa sababu wao walijua maana ya kauli ya Mtume rahma na amani zimshukie anaposema, fawalladhi nafsi biyadihi, naapa kwa Allah ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, la yu'minu ahadukum, hawi na imani kamilifu mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka niwe ndo anayenipenda zaidi, min walidihi, kuliko mzazi wake babake, wa waladihi, na mwanaye. Kwa hivyo walipofahamu hii, fakana bilfi'l, ikawa kihakika ni kuwa Mtume sallam alikuwa ni karibu nayo zaidi kuliko nafsi zao. Angalia Umar bin Khattab katika tukio lingine, anamwendea Mtume sallam akamwambia, la anta ahabbu ilayya min kulli shay. Anamwambia Mtume, wallahi wewe ndo nakupenda zaidi ya kila kitu, illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kama vile tulivyosema katika hadithi, Mtume akamwambia, la walladhi nafsi biyadihi, la sivyo, naapa kwa Allah ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, hata akuna ahabba ilaika min nafsik, hui na imani kamili mpaka unipende mimi zaidi unavyopenda nafsi yako. Faqala lahu Umar, Umar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu al'an, naona sasa, wallahi nakuapia kwa jina la Allah, la anta ahabbu ilayya min nafsi, saizi nakupenda wewe zaidi ya kujipenda nafsi yangu. Mtume sallam akamwambia, alana ya Umar, sasa ndio ushakamilika imani ewe Umar. Jambo lingine ni tuangalie kuwa ni mahaba makruna bil ijlal. Masahaba walikuwa wakimpenda Mtume sallam ni mapenzi ambayo yana na utukufu ndani yake. Yaani mtu unampenda na unamtukuza, unamheshimu. Angalia Umar, Amr bin al-As radhiallahu anhu anasema wakati ambapo yuko katika sakaratul maut, yuafa, anasema ma kana ahadun ahabbu ilayya min rasulillah, hakuna yeyote ambaye nilikuwa nikimpenda zaidi ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ajalla fi aini minhu, wala hakuna ambaye alikuwa ni mtukufu na mheshimu katika macho yangu zaidi ya mtume, rahma na amani zimshukie. Wama kuntu utiqu an amla ainaya minhu ijlalan bihi, na nilikuwa siwezi kumwangalia kikamilifu nikaweza kumpata mzima mzima mpaka nikajaza macho yangu nikamwona vizuri kuanzia chini mpaka juu.
Nilikuwa siwezi hilo kwa sababu ya kumtukuza Mtume, rahma na amani zimshukie. Wala usuiltu, na lao ningeuliza ni kuwa hebu ni msifu Mtume sallam, ma ataktu, wallahi siwezi kujulisha kuwa Mtume sallam yuko katika sura ipi, kwa sababu nilikuwa siwezi kumuona kikamilifu. Nilikuwa nikifika naangalia chini. Lianni lam akun amla'u aini minhu, kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kumjaza machoni. Angalia, pamoja na kuwa masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wanamheshimu zaidi. Pamoja na hayo yote, lam yatawassalu bihi, hawajawahi kumfanyia tawassul, kuweka kati na kati, wakamweka kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba alikuwa hamweki Mtume, haombi Mwenyezi Mungu kupitia Mtume, ama hamuombi Mtume moja kwa moja, ama walikuwa hamwekei siku ya maulidi, walikuwa hamwekei siku ya mazazi. Kwa hivyo hili jambo katika haya mambo matatu, walikuwa hamwekei kuwa Mtume yuko kati yetu na Mwenyezi Mungu, wala walikuwa hawamuombi Mtume badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu, walikuwa hamwekei siku ya mazazi, wala siku hasa ya hijra, wala siku ya kufa kwake Mtume, rahma na amani zimshukie. Hili jambo la tufundisha nini na vipi tunaifahamu? Jambo lingine, sisi saa zingine unaweza kupata tabu, ukachoka, ukakauka koo, ukapenda afadhali unywe maji baridi. Lakini masahaba radhiallahu anhum kwa kauli zao wanasema kuwa walikuwa wakimpenda Mtume sallam ahabba ilayhim min alma'i albarid, kuliko maji ya baridi inayoshukisha kiu. Suila Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu aliulizwa, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yalikuwa vipi mapenzi yenu kwa Mtume rahma na amani zimshukie? Akasema, kana wallahi ahabba ilaina min alma'i min amwalina, alikuwa wallahi tunampenda Mtume zaidi ya kupenda mali zetu, wa auladina, na watoto wetu, wa abaina, tulikuwa tunampenda zaidi ya kuwapenda baba zetu, wa ummahatina, hata na mama zetu, wa min alma'i albarid ala dhama, na tulikuwa tukimpenda Mtume zaidi ya vile mtu ambaye ana kiu anavyopenda maji baridi. Hal min mahabbati sallallahu alaihi wasallam aliftida bihi wa tashabbuh bihi, je, miongoni mwa kumpenda Mtume rahma na amani zimshukie imo kumfuata? Je, imo kujifananisha naye? Je, imo katika kuvaa kama Mtume na kutukuza maneno ya Mtume rahma na amani zimshukie? Je, imo katika mambo hayo? Angalia namna mwanamke anavyosubiri. Katika masahaba kuna wanawake ambao walikuwa na subra kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwanamke katika wanawake wa Kimadina katika Ansar, babake alifariki na ndugu yake akafariki na mumewe na mwanaye, watu wanne katika vita vimoja mwaka wa tatu katika vita vya Uhud. Fatatajallad, akawa ana subra kubwa mpaka akapita katika hili janga kubwa. Fikiria kufiliwa na baba, akifiliwa na ndugu, akifiliwa na mume, akafiliwa na mpaka mwanaye. Katika tukio hili la kimaisha, mwanamke huyu anakuja anaulizia, je, Mtume yuko hai? Ashaambiwa kuwa mumewe amefariki, ashaambiwa kuwa babake ameuawa, Ashaambiwa kuwa mwanaye ameuawa, ashaambiwa kuwa ndugu yake ameuawa. Mtu muhimu nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anauliza, je, Mtume yuko hai? Anaambiwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amamaha bikhair, yuko mbele yako, ana kheri, Mtume hajafariki. Akasema maneno ambayo wallahi yafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Anasemaje? Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, fidia yako ni babangu na mamangu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Anasema ni afadhali nimkose mamangu na babangu, lakini ubaki wewe. La ubali wala sijali, idha salimta min atabin, ikiwa kuna shida yoyote ambayo umesalimika nayo, lolote lingine litokee, wala sijali. Huyu Bilal anasema ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa sahba. Bilal radhiallahu anhu alipofikiwa na umauti yuafa, anasema Bilal bin Rabah, wakati ambapo ashajiliwa na malaika wa kumtoa roho, wanamwambia Bilal, kawaida Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeyote ana imani, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wale waliosema la ilaha illa Allah na wakawa na msimamo, malaika washukia. Malakul maut anakuja anakubeshiria, anakuambia wewe saa fulani kesho utafariki. Bilal alipopewa bishara hii na malaika akasema ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa sahba, na furaha kesho tutakutana na vipenzi vyetu Muhammad na masahaba wake. Angalia kupenda Mtume swalla sallam, mtu anajiliwa na malakul maut, lakini jambo la kwanza anasema ghadan nalqa al-ahibba, kesho tutakutana na vipenzi vyetu, tunakutana na wale tunawapenda ambao ni Muhammad na masahaba zake. Je, hili jambo linakupa neno lipi? Kuna watu ambao hawapendi masahaba, bali wanawatukana, bali wanawachukia masahaba radhiallahu anhum ambao wamebashiriwa janna. Kuna ufuasi wa masahaba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufuasi ambao hauna mfano. Abdullah bin Rawaha radhiallahu anhu aliwahi kutuletea mfano wa kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ambapo imekuja hadithi ni kuwa Abdullah bin Rawaha alimjilia Mtume rahma na amani zimshukie, wa huwa yakhtub, huku Mtume akitoa khutba, fasami'ahu yaqul ijlisu, akasikia Mtume anasema kwa kaeni. Fajalasa makanahu kharija min almasjid, yeye akakaa nje ya msikitini. Aliposikia Mtume anasema kaeni, Mtume anawaambia walioko msikitini, lakini alivyosikia tu kusema kaeni, akaketi nje ya msikiti mpaka watu wakamaliza, mpaka Mtume akamaliza khutba yake. Mara Mtume akafikishiwa kuwa wajua Abdullah bin Rawaha aliketi kule nje. Aliposikia kaeni, Mtume sallam akamwambia Abdullah, zadakallahu hirsan ala tawaiyati llahi wa taiyati rasuli, Allah akuongezee pupa la kumtii Mtume, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake. Vipi utamfuata Mtume sallam? Ni kuwa jambo la kwanza, yaweke mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kila kitu, juu ya kupenda mtu yote, iwe moyoni mwako, kwa sababu hiyo ndio njia yako ya janna. Na jambo la pili ni kuwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam haikomei katika kusema tu, Bali lazima ifatane na kufata amri ya Mtume sallam. Na jambo la tatu ni kuwafatiliza na tekeleza katika maisha yako vile alivyokuwa Mtume sallam akiishi, na ushikamana na kumtii kwake na ushikamana na sunna yake. Jambo la nne ni kuwa mtetee Mtume sallallahu alaihi wasallam na uweze kuchukia yoyote ambaye atakuwa anapingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama itakuwa ni vipi, ama masahaba yake ama watakaochukia watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha wabillahi tawfiq, na Allah tujalie as-sadad na afya fi din wa dunya al-akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.